Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Bongo Touch. Huko Instagram ukiandika bongo_touch unatupata hivyo, lakini pia hapa YouTube kwa wewe ambaye umesubscribe, mara nyingi nafikiri unazipata update zote ambazo tunakuletea. Linaweza likawa ni jibu sahihi kabisa la KAJALA kwa HARMONIZE. Wengi nafikiri wamekuwa wakitafuta ni nini ambacho KAJALA amekijibu kwa HARMONIZE, and of course kila mmoja ameandika cha kwake, na leo kumekuwa kuna story kubwa baada ya chats, yani SMS au kwa Kiswahili vizuri kabisa fasaha, message ambazo zilivujishwa na kusemekana ni message ambazo KAJALA alikuwa na chat na rafiki yake, na baada ya hapo inaonekana KAJALA alikuwa ana namna fulani hivi kwamba bado anampenda HARMONIZE. Sasa hiki ambacho amekisema tena KAJALA kimeweza kutoa tafsiri nyingine na tafsiri ambayo imekuwa kubwa sana. KAJALA kupitia IG yake ameweza kuandika maneno ambayo yameweza kuwapa faraja kubwa sana mashabiki wa HARMONIZE, lakini pia wengi wameamini hili linaweza likawa ni jibu zuri kwa HARMONIZE. KAJALA ameandika na kusema kwamba no one knows what you feel inside. Yes, nafikiri hii inaweza ikawa ni tiba pia kwa Makonde, kwa sababu hatua ambazo anapitia, mambo ambayo anapitia, vitu ambavyo vinamkuta kwenye maisha yake ni vitu vizito sana, vitu vya kimapenzi. Tumemwona Mwijaku amekuwa akiandika maneno kadha wa kadha ambayo yanaashiria kumpa moyo kijana wake aendelee kuchapa kazi. Maana sahihi ya hiki ambacho amekiandika KAJALA ni kwamba hakuna ambaye anaweza akafahamu jinsi ambavyo unahisi ndani ya moyo wako au ndani ya mwili wako. Hayo ni maumivu ambayo huenda HARMONIZE anayapata ndani ya moyo wake. Na hili jibu linaweza likawa lina pande mbili. Pande ya kwanza linaweza likawa kwa HARMONIZE, lakini pande ya pili linaweza likawa kwa KAJALA mwenyewe. KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao naye amepitia vitu vingi sana, ikiwepo skendo ambazo ameweza kuzipitia kwenye maisha yake, skendo ambazo ziliweza kumchafua pia mtoto wake, lakini pia skendo ambazo ziliweza kumhusisha yeye na penzi lake na HARMONIZE. Kwa hiyo kile ambacho anakifeel inside hakuna ambaye anaweza kafahamu. Lakini pia inaweza ikawa ni tiba katika upande wa pili kwamba HARMONIZE anateseka. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akaelewa hisia za HARMONIZE, hata kama akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram au akiwapostia watu na kuwafaidisha mashabiki ambao wanamfuatilia au kuwaambia watu chochote kile ambacho anawaambia, bali bado hakuna mtu ambaye anaweza akafeel, hakuna mtu ambaye anaweza akahisi the way ambavyo anaumia Makonde na yeye akawa na feel vile. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa sana ni kuhusiana na hili penzi kurudiana. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao na imekuwa ni story kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari inakimbiza mwezi sasa, wamekuwa wakizungumziwa tu HARMONIZE pamoja na KAJALA, lakini pia watarudiana au hawatarudiana. Hizo ni story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana. Baada tu ya KAJALA kuweza kuandika hii caption, nimeona pia reaction upande wa pili kwa HARMONIZE. HARMONIZE ni mmoja kati ya watu ambaye huenda anafuatilia Insta story, lakini pia anafuatilia sana kile ambacho anakifanya KAJALA kwa kupitia akaunti za watu wengine, kwa sababu KAJALA kamblock kupitia IG yake. Na kama ulifuatilia vizuri zile message ambazo zimesemekana sio za kweli, kuna sehemu anasema KAJALA anaambiwa kwamba anamwambia rafiki yake kwamba atamwani block HARMONIZE baada tu ya kurudiana naye na kama asipotangaza. Hizo ni message ambazo KAJALA alisema sio za kwake. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa sasa, watu wengi wameendelea kushauri kuhusiana na mahusiano. Unashauri nini kuhusiana na hiki ambacho anakipitia HARMONIZE? Nikukumbushe tu kwamba ni wengi ambao wameumizwa katika mapenzi, lakini staili ambayo wameweza kuumizwa ni ya tofauti sana. Kila mmoja kaumia katika namna yake na kila mmoja kaweza kutendwa katika namna yake. Na hiki ambacho anakizungumza hapa HARMONIZE kimekuwa ni kitu ambacho ni kilio kikubwa sana. Mashabiki wengi wamemwambia HARMONIZE aachane na hizi mambo za kulialia. Wengi wamemshauri hivyo. Lakini pia nataka nikwambie kile kitu ambacho ameweza kukisema Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza Mwijaku aliweza kuuliza swali akasema hivi: umeshawahi kuachana na mtu wakati bado unampenda sana? Tueleze ulifanikiwaje? Unaweza Kuta ukamsaidia mtu anayeumia muda huu? Acha nirudie tena hapa, anamaanisha kikubwa zaidi kwenye maisha. Anauliza, umeshawahi kuachana na mtu wakati bado unampenda sana? Hilo ndo swali ambalo nafikiri linaweza tukaishia hapo. Lakini baada ya hapo Mwijaku aliweza kuposti pia picha ya Kajala pamoja na Harmonize, alafu then akaandika maneno machache ambayo naweza nikanukuu hapa. Anasema kwamba mtu anavyokufanya ujione kama hakuhitaji, basi usiondoke kwake, ila ajihisi hatia au asikitike, maana hilo haliwezi kutokea. Ondoka katika maisha yake kwa sababu kubwa moja tu, kwamba hujaona sababu yoyote ya kuendelea kuwa na yeye au inayokufanya upiganie mahusiano hayo. Hayo ni maneno tu baadhi ambayo yamekuwa yakiandikwa na watu mbalimbali ambao wanashauri kuhusiana na mapenzi. And of course watu wanajiuliza kweli mfungo huu wa Ramadhani watu wamefunga, Harmonize bado anamlilia mwanamke wake. Ni moja kati ya jambo ambalo linawafanya watu wengi wanasema anatufanya tufungue, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na story yake, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini tunafahamu kwamba hisia za mtu zipo ndani yake, na ndio maana Kajala amekwambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaelewa the way ambavyo wewe una feel inside, kama unaumia au haumii, hakuna mtu ambaye anaelewa. Sasa natamani sana kusikia kutoka kwako mambo kadha wa kadha, ikiwa itakuwa vizuri kabisa ukiniambia kuhusiana na maoni yako, kuhusiana pia na haya mahusiano ambayo ya watu yamekuwa ni makubwa sana, mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, mahusiano ambayo yanawafanya watu wengi sana waweze kufuatilia hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anatoa maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo anatamani kuliona penzi la Harmonize na Kajala likirudi na kuwa sawa. Wewe unatamani kumuona Kajala akiwa kwenye mahusiano na Harmonize kwa mara nyingine tena? Ni jambo ambalo limekuwa watu wengi wakijiuliza ikiwa watarudiana dunia itakuwaje. Ndio maana ukiangalia zile chat ni kama Kajala anaogopa kurudiana na Harmonize kwa sababu ya skendo ambazo ziliwahi kutokea before na skendo ambazo ziliwahi kumuumiza moyo wake. Jambo hilo pia linaweza likawa ni sababu ya Kajala pamoja na Harmonize kushindwa kurudiana. Of course nafikiri inaweza ikawa inatosha zaidi kwa jibu la Kajala ambalo ameweza kulitoa kupitia Insta story yake kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaelewa. Yani kila ambacho unakipitia wewe kwenye maisha yako kinaweza kikabaki kuwa cha kwako tu, kwa sababu ni wewe pekee ambaye unaweza ukaelewa hisia ambazo unapitia, mambo ambayo unayapitia na vitu tofauti tofauti ambavyo unavipitia kwenye mahusiano. Mahusiano ni sehemu ambayo inaweza ikakupa faraja, lakini inaweza ikakupa pia maumivu makali sana kama haya ambayo anayapitia Harmonize. Haya ni maumivu ya kihistoria kwa Harmonize kwa sababu ni jambo ambalo kwake yeye huenda hakutegemea. Namaliza kwa kusema kwamba no one knows what you feel inside. No one knows what you feel inside. Hakuna ambaye anajua jinsi ambavyo wewe unajihisi ndani ya moyo wako. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. As I told you before, is Bongo Touch.